Kwanza nashukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambaye nimepewa kwa ajili ya utangulizi au kufungua kwa neno ili kuruhusu walimu waweze kuendelea na yale ambaye Mungu pia amewapa. Ningelipenda niweze kuanza na neno la Mungu katika kifungu cha katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6. Nasoma kwa jina la Bwana. Sema amina. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Nimechagua hili neno tuanze nalo kwa sababu huu ni huo wa maombi, lakini pia neno linatufundisha kwamba tusijisumbue kwa neno lolote. Ndugu zangu, mnajua kuna kusumbuka kwa namna mbalimbali, lakini kwa upendo mkubwa sana wa Mungu au kwa upendo wa Roho Mtakatifu anahimiza sisi tuliomwamini Kristo au vijana waliomwamini Kristo ya kwamba wasisumbuke. Na ukitaka kusumbuka, usali na kuomba. Yaani hayo ndio masumbuko yanayohitajika yawe ndani ya maisha yako. Usikie masumbuko ya maombi, kusali na kuomba. Yaani kama hujaomba unasikia una amani. Hata ukikaa mazingira ambaye uwezo unaona kama sina nafasi hata dakika mbili kuzungumza na Mungu, hata chooni unaingia. Ili tu hata useme asante Bwana, asante Yesu, asante Mwokozi. Hayo ndio maisha ambaye Paulo anazungumza na ili kanisa la Filipi. Msijisumbue kwa neno lolote. Kwa sababu katika kusumbuka kuna kujaribiwa kwa namna nyingi. Kuna watu wanasumbuka kwa mambo mengi, lakini sisi tuliokoka tunaambiwa tusisumbuke. Na huduma kama hii ambayo imeanza tuiendeleze kwa nguvu kubwa. Ndugu zangu, vile tumeanza hivi ni kwamba kuna watu wameomba sana, na kuna jinsi Mungu amekubali kwamba huduma hii iweze kuwepo. Na nataka niwaambie ni kitu fulani. Huu ni mwanzo mzuri. Mlipuko ambaye unaenda kutokea, kila mmoja atashangaa. Mlipuko wa maombi, mlipuko wa uamsho unaenda kutokea, kwa sababu kuna watu ambaye watasumbuka kwa kusali na kuomba na kuchapa huduma. Watachana mambo mengine yote. Watachana. Unajua kuna watu wengine wanatumikishwa na mambo ambayo hayana maana, wanapandishwa na kuteremshwa na mambo ambayo hayana maana. Lakini sisi kwa nguvu ya Kristo lazima tufanye vizuri. Biblia inasema pale kwa Yohana 1:12, tutapewa uwezo sisi tuliomwamini. Ndugu zangu, uwezo wetu ni mkubwa sana, labda tu ushindwe kujitambua. Wewe kama kijana unaweza ukafanya mambo makubwa, si madogo. Unaweza ukasababisha mambo makubwa yatokee katika maisha yako utakapojua siri. Siri ni maombi. Sema amina. Siri ni nini? Ni maombi. Mwangalie mwenzako, mwambie siri ni maombi. Maombi yanafanya Roho Mtakatifu akuongoze. Biblia inasema kwamba nitatia Roho wangu ndani mwenu naye atawaendesha katika sheria zangu. Yaani moja kwa moja, unapokuwa mtu wa maombi, unampa Mungu nafasi ya kusema nawe.
Ya kukuepusha vitu fulani fulani. Unajua kuna watu wanaingia kwenye vitu ambavyo ni aibu sana hata ukasikia. Hata maneno mengine ya ovyo tunakuta watu wengine wanaongea tu maneno hayana maana. Shida ni nini? Huyu mtu ajishughulishi na mambo ya maombi. Ameacha anafanya vitu vingine. Vita zimekuwa vingi sasa, nyingi vita ziko kila mahali. Ndio watu wa Mungu wanapigana vita. Kwa nini? Wamepungua kiroho. Lakini kwambie kitu hapo, umekuwa kwenye ua huu au umekuwa kwenye kipindi cha asubuhi, chochea karama yako.
Amen.
Sema amina. Chochea nini? Karama yako, kwa sababu unayo. Kama ni maombi, huo muombaji mpaka kieleweke.
Amen.
Kama ni mtu Mungu amekupa ushauri, shauri kabisa mpaka kieleweke.
Amen.
Kama Mungu amekupa kuonya, kwa sababu kuna watu ambao wamepewa maonyo, atakuonya tu hata kama una namna gani, onye kabisa na usiogope. Hiyo ndio faida ya mtu ambaye anaomba na kufanya mambo mengine. Nisome neno lingine katika Mathayo, Matendo ya Mitume 13 mstari mdogo ni ule wa 46. Neno la Mungu linasema, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsini mwenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, tunawageukia mataifa. 47. Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mstari wa 48. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali Paulo anapowahubiria ndugu zake wakakataa Injili, wakawa wanapuuzia neno la Mungu. Unajua, ukiangalia ukazunguka ukatembea sana ukaangalia makanisa mengine wamesukumia neno la Mungu mbali, kama kufanya kawaida, kutokujali. Haleluya. Sasa Paulo akasema, sasa kama ndio hivyo, sisi Mungu ametutuma tuende kwa mataifa. Na walipoondoka wakaenda kwa mataifa, mataifa wakafurahi sana kwa sababu walilipokea neno. Na Biblia inasema wale waliokusudiwa waliliamini lile neno. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengi sana ambao tunapaswa tuwaendee, tuwaeleze neno la Mungu ambao hawajaamini, tena kwa furaha. Tunapaswa tufanye hivyo bila kuogopa, kwa sababu wanapenda na wanafurahia. Mara nyingi tumekuwa tukipoteza muda na watu fulani fulani ambao wamo makanisani humu wasielewa, wasiosikia. Wengine wana vitu vya ajabu sana, lakini tuombe Mungu kwa ushujaa ili kazi ya Mungu itendeke. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kifungu kingine, kuna neno lingine nilisome katika Mathayo 24 mstari mdogo ni ule wa 14. Neno la Mungu linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Unaona? Injili itahubiriwa duniani kote, si ili kwamba watu wote waamini, hapana, ili wasikie, iwe ushuhuda kwao siku ile ikifika, asije akasema mtu fulani. Kwa hiyo kuna sababu na umuhimu sana wa kuhubiri Injili. Mungu asifiwe. Vijana, kuna sababu ya kuhubiri Injili bila kuchoka. Kwa Injili ihubiriwe. Na injili imekwisha kuhubiriwa si kidogo. Unajua, naweza nikakwambia kilichobaki sasa ni kanisa kunyakuliwa. Nakwambia wewe kama bado unacheza na chuki zako na wivu wako na fitina vyako utaachwa. Kama bado upo unahangaika na vitu vya hapa, unajenga vitu vingi moyoni ambavyo havina maana, huu ni wakati wa kuachilia. Haleluya! Ni wakati wa kuachilia kila kitu ili uwe huru. Kuna watu wamejikusanyia vitu wapendwa, hata vijana wengi, sikutoa nini, kuna vijana wengi wamejikusanyia vitu, wana mizigo mioyoni mwao, tamaa zimewajaa. Akiangalia msichana na msichana atakayekutana naye anafanana na wewe, akikulengulia utafikiri umepata, kumbe unatekwa pale. Akikulengulia tunaona hiyo nini hiyo? Huko hatupo sisi, tuliponywa sisi, tuling'olewa huko, tukafunguliwa, tukawekwa huru ili tukaipeleke nchi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Vijana ambao mjaoa, uowi sura. Mwingine anaangalia sura na hili, nikimpata huyu basi nimepata. Wi! Waliochukua sura wanalia mahali walipo sasa hivi. Muombe Mungu wa mbinguni ili aachilie neema kwako, ujitulize kwako Mungu mpaka wakati wa Bwana ufike, akupe mwenzi aliyetoka kwa Mungu, ambaye pale alipo anaomba na wewe udumu kuomba. Siku mtakutana hivi ndio utaona kweli huyu ni Mungu. Vinginevyo mpendo, mambo yataharibika. Ndio maana maombi kama haya yatajenga vijana sana. Na ninyi ambao mjaoa, msihangaike, usifanye resi, no, jitulize. Na mtu fulani asikupandishe presha. Oh. Kuoa si mchezo. Unataka Mungu. Mwenzi wa kweli anatoka kwa Mungu. Alafu kikaa vizuri, Biblia inasema nitakupa anayefanana na wewe. Lakini kama uko kwa hasara hasara, tarajia anayefanana na wewe kwa hasara hasara. Lakini kama umejiheshimu, mtumishi wa Mungu, muombaji mzuri, hazunguki na mambo mengi, no, anaomba, anafunga,